Ambayo Kristo Yesu alisema, alifanya, manabii walitabiri, zilifutwa, zikaondolewa, zikaharibiwa, zikachanwa na hazipo. Na ndio tunasema kwamba Mungu hufanya mambo yake kwa jinsi ambavyo mwanadamu hawezi kufikiri wala akaelewa. Sasa utaelewa kwa nini huyu hakutakiwa kufa, kwa sababu alibeba hazina ya Mungu ndani yake, na Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo alijua nini kinaenda kutokea. Tunafahamu wakati wa ufalme wa Konstantini, kwenye kile alikusanya watumishi wa Mungu, maaskofu wa madini, yani maaskofu 300 na wa dini mbalimbali, ambao walikaa na kuweza kujadili, kwa sababu kulikuwa na mtafaruku. Kulikuwa na mtafaruku ambayo huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Tafsiri zilikuwa nyingi, zikaleta mikanganyo ama mikanganyiko kiasi ambacho Konstantini akasema, sasa nyinyi msilete shida hapa. Na njooni hapa nyote, njooni. Kaeni hapa, wekeni azimio. Kaeni mujadili azimio, mupitishe. Mimi nitapeana nguvu katika kile mtakachokubaliana, muwe na kitu hiki, dini hii moja. Kwa maana muwe na maamuzi mamoja, muamini kitu kimoja. Sasa wewe unayesema hivi, wewe unayesema hivi, wewe unayesema hivi, wewe unayesema hivi, nyote mfike mahali muone mtakutania wapi, ili muweze kukutana sasa na kujenga msingi ambao mimi katika utawala wa kiserikali nitawapa nguvu. Na hii ndio tunakutana nayo katika Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Unaona sasa ile nguvu ambayo alikuwa anazungumzia ni nguvu ambayo hakuna kitu chengine kitakachokubalika kiserikali nje ya maamuzi hayo na maazimio yao. Ndio unaona sura ya 13 anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa sorry, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza ukengeufu. Ukengeufu ambao ulitokea karne kadhaa, karne nafikiri ya 3 ama kadhaa huko nyuma kabisa, ambapo watu wamezaliwa, karne zimepita na hakuna mtu anajua ya kwamba Vizazi na vizazi vimekuwa vikiishi kwenye ukengeufu na vikielekea kwenye maangamivu pasipo kujua, kulingana na Ufunuo sura 13 ambayo tumesoma. Kufanya vita na watakatifu, tunaona ni jinsi gani ambavyo kweli ya Mungu ilinyofolewa, kwa sababu walichukua sasa yale maandiko, walichukua maandishi yote, wakachagua, wakapitisha yale ambayo yatakayofaa, yale ambayo yalikuwa yameleta maana hasa ya masuala ya ufalme wa Mungu na masuala ya wokovu wa kweli, yakachana chana. Haya ambayo tunayoyasoma ni sehemu ndogo sana, yakachanwa, yakachomwa na moto. Na kwa jinsi hiyo sasa kanisa la Kristo wakati huo wakapata mateso, wakapata dhiki, manake walipingana na hiyo kwa sababu waliujua ukweli. Ni ukisoma katika Ufunuo sura ile ya pili, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya pili, mstari sura ya pili, kwenye kanisa la Pergamo, katika maelezo ya makanisa saba, unaona kuna maneno, yani yale maelekezo ambayo yalikuwa yanapewa. Anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Yaani kanisa la Kristo tunatakiwa kuwa waangalifu sana. Yako mapokeo ambayo tumeyapokea na yamekuwa yakipokelewa na yamekuwa yakiidhinishwa, yamekuwa yakionekana ni sawa, yamekuwa yakihifadhiwa na kuonekana kwamba ni sahihi, lakini ni mambo ambayo yanatokana na kiti cha Shetani, na mimi najikuta naingia hapo na kukaa hapo bila kujua. Kwa sababu ya nini? Mapokeo. Akasema, napajua uketipo ni wapi, kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Na wewe walishika sana jina langu, waomba sana, waabudu sana, washika kanuni zake ukijitahidi, lakini tumekaa kwenye kiti cha Shetani. Kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Anasema, wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unayo huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kama vile kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Michanganyo ambayo imepatikana na kuonekana ikitenda kazi ama ikiachiliwa kama sehemu ya mafundisho ni uhalalisho wa shetani kuendelea kusimama na kiti chake cha enzi kuendelea kumiliki na kutawala. Kama tunavyosema, tunajua kabisa Mungu ni mtakatifu, na tumeona katika pale tuliposoma kwa Yohana, ambalo ndio neno tunatembea nalo, anavyozungumza anasema, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Sasa nitaitendaje haki nisipokaa ndani ya haki? Kanisa leo limeshindwa kukaa ndani ya haki ya Mungu kwa sababu tuna hatari ya kwamba kuna mahali tumekaa ambapo sipo. Na tumekaa hapo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuridhia na kuyaishi yale ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu chanzo chake hatukijui, tunajua ndiyo sahihi, na kwa sababu yale ambayo yalikuwa yamebeba kiini na yalikuwa yamebeba uzingatio wa kanuni na sheria za Mungu hazipo wala hazionekani, zilishachanwa, zilishatupwa. Haya machache ambayo tumewekewa pia mengine yamekuwa modified, yametengenezwa kwa mfumo ambao yatakubalika katika maisha ya kibinadamu ambayo hayataleta bugdha iwayo yoyote kwa shetani. Ndio maana yanashindikana kuwekea msisitizo. Anasema msisitizo katika mambo kadhaa wa kadha ambayo Mungu aliyaweka kupitia watumishi wake na kupitia ufunuo. Mambo mengine unayoyaona hapa yamebeba utisho wa Mungu. Mengine ni yale yaliyokuwa yalifichwa. Mungu ana hekima, yeye atangaza mwisho tangu mwanzo. Alijua nini kinatokea, akaficha vitu vingine kupitia watumishi wake, vikaja vikagundulika baadaye, ndio vikaleta maana halisi na kuandikwa ili viweze kuonekana. Ndio maana tunasema Biblia haikuandikwa kwa maana ya mfululizo wa mfumo wa matukio. No. Biblia imeandikwa kulingana na kilichopatikana. Na unakuta wakati huyu kinaandikwa cha huyu na cha huyu na cha yule na cha yule, unakuta kilikuwa ni kitu cha wakati mmoja. Sasa tunaona ni jinsi gani ambavyo anasema vivyo hivyo. Okay, Balaamu aliwafundisha watu waweze kula nini? Tarudia hapa. Balaamu yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka na sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Come on. Tunajifunza nini hapa? Kwanza haya mafundisho wa Nikolai haya ni mafundisho gani? Mafundisho ya Nikolai, tutakutana na huyu Mnikolai katika kitabu cha Matendo. Tunamkuta hapo kitabu cha Matendo, ambaye alikuwa ni mwongofu, ni mmoja kati ya wale waliookolewa, akitembea akiwa na mitume. Katika Matendo sura ile ya 6 tunamkuta hapo kipindi cha kina Stefano, sura ya 6 mstari wa 5 anasema, neno hili likapendeza. Walikuwa wana jambo wanafanya ili wawaache hao wafanye hiki na hao wafanye hiki. Jambo hili neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmenia na Nikolao. Nikolao mwongofu wa Antiokia. Nikolao alikuwa ni mwongofu wa Antiokia. Kwa hiyo wakawekwa kufanya, akawa mtendakazi akitumika pamoja na mitume katika assignment, kazi ambayo walipewa kuisimamia na kufanya. Sasa huyu Nikolai huyu ambaye ni Nikolao, baadaye alikuja akarudi nyuma, akaanza kufundisha mafundisho potofu, akaenda kinyume na mafundisho ya kweli halisi ya Mungu, akaanza kufundisha kwamba mwili hauna uhusiano na dhambi na roho. Kwa hiyo tunaokoka roho, lakini mwili tunabaki nao kama kawaida, unaweza ukafanya unavyotaka. Kwa hiyo aliharibu watu wengi, na hayo ndiyo mafundisho. Sasa hiyo ni roho ambaye iliachiliwa. Sasa ukiangalia tokea wakati huo ile roho inatenda kazi, na kanisa la leo bado roho inatenda kazi. Roho hiyo inatenda kazi. Yohana alipewa ufunuo huo, makanisa hayo yalikuwepo na yalitenda kiuhalisia katika hivi ambavyo tunavyozungumza. Lakini ili tuweze kuelewa nini kilichokuwa kinaendelea wakati huo, roho kamili zilikuwa zinaachiliwa na zilikuwa zinaingizwa kazini kwa mara nyingine, ambapo kwa jinsi hiyo sisi ambao tunaoishi leo, tazama mafundisho tunayoyapokea ni mafundisho yanayokutengenezea mazingira ya kuonyesha kwamba mwili unaweza ukaishi anyhow, lakini roho ndio ikawa imeokoka. Kwa hiyo kwa mafundisho ya aina hayo ni mafundisho yaliyochuja kiasi ambacho yanamfanya mwanadamu hawezi kuishi katika mapenzi ya haki. Lakini Yohana hapa anasema Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Anasema nyinyi watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri. Kwa maisha ya wokovu ya leo, atakapofunuliwa mwana wa Adam kuna aibu. Kuna aibu.
Sasa hizi ni mipango za shetani ili kwa ajili ya kuweza kuangamiza kanisa. Lakini leo tunaona kitu gani ambacho tunakipata kutoka kwa Yohana, ambacho alipokea ufunuo wa aina ya kanisa lilivyo kipindi kile ambacho kitakuja kutokea. Na leo aina ya kanisa tunalotembea nalo ndilo hili leo, kanisa lililojaa udunia, lililojaa mwili, kila kitu kinaishi katika mwili, lakini likitazamia kwenda mbinguni. Lakini tunataka kuona tena, tumetoka kuangalia kile ambacho hakitawezekana, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yalitokana na fahamu za wanadamu kulingana na kikao walichokaa kule Nikea. Wakafanya mipangilio ya namna gani watatengeneza mfumo ambao ndio utakaoongoza Wakristo. Sasa unataka kuishi katika haki ya Mungu ili atakapofunuliwa usiaibike. Mfumo huo ukiishi nao ndani yake utaaibika, sababu ni mfumo unaoelekeza kuishi katika dhambi, lakini roho yako itakuwa salama, kitu ambacho hakuna ukweli ndani yake. Tunachofahamu ni jambo moja, kwamba Kristo Yesu aliifanya kazi na akaikamilisha kazi. Sisi ambao ni kanisa tunatakiwa kuishi katika ule ukamilifu wa ile kazi ambayo ameifanya. Lakini sisi ambao ni Christians ama ni watumishi ama ni wana wa Mungu, tunakosa ile nguvu ya kuweza kuishi hiyo kwa sababu ya aina ya maisha tunaoishi yatokanayo na aina ya ufundishwaji ambayo tumetengenezewa mazingira ya kwamba kila kitu kiko sawa. Hata kama mengine yamefichwa, basi hatuioni hata ile nini Warumi 12:1 inayosema msifuatishe namna dunia hii. Hata na hiyo situambie basi tuelewe, lakini mbona tuwafuatisha? Sasa yale mambo ya msingi ambaye sisi tunatakiwa kuishi na kuyatendea kazi, tumekosa hiyo nguvu. Nguvu yetu imenyonywa, imenyonywa kwa sababu ya mapokeo ambayo tumekuwa tukienda nayo na kuyaishi. Lakini neema Mungu itutoshe. Katika siku ya leo, tafakari yetu inatupa kuona maamuzi ambayo yalifanyika, ambayo yamekengeusha kweli ya Mungu na hata watu wakapitishwa kwenye mkondo usio sahihi. Lakini kweli ya Mungu imekaa ndani ya watumishi wake, ambaye huwapa neema ya kuifunua kweli yake. Yohana alipewa hiyo neema, na ndiyo maana yako mambo mengi ambayo tunayapata kutoka kwake, si tu maisha ya baadaye, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinazungumza habari ya mambo yaliyopita, mambo ya sasa na mambo yajayo hapa duniani na ya umilele. Yana mambo manne: yaliyopita, ya sasa, yajayo katika ulimwengu huu na ya milele. Manne yote yanafunuliwa sasa. Katika, sitaki kuingia ndani sana, lakini kwa sasa hivi, kwa sababu tuko kwenye tafakari, lakini kuna namna ambayo mpaka imekuja ku imani, yani kumekuwa na imani inayoonyesha ya kwamba mtu akifa, yani we ishi anyhow, lakini ukifa unaweza ukaombewa ukiwa ushakufa na usiende jehanamu ya moto. Huo ni uongo, lakini ni watu wanaamini. Lakini ilianzishiwa wapi? Hapo kwenye kikao hicho cha wachungaji walimsumbua Konstantini na imani zao. Kwa hiyo akasema hapana, walikuwa wanapinga imani ya Yesu Kristo. Sasa vurugu ilivyozidi, akasema tukae chini, tuwekae, tukubaliane. Kwa hiyo utawala wa kiserikali ukabeba, ama sio wa kiserikali, yani wa kidunia, ni serikali ya dunia, ukabeba na kupeana nguvu na utawala, na nguvu ya utawala kwenye dini ama roho ya kidini ambayo imebeba uongo ndani yake. Nikisema roho ya kidini sizungumzi dini ya mtu. Maanake unajua dini ni roho. Dhehebu ndio tunaweza tukasema dhehebu hili, dhehebu lile, dhehebu lile, dhehebu lile, dhehebu la mnazi, dhehebu sijui la kitu gani na kitu gani, la Oak Mission na kadhalika. Lakini tukizungumza dini, dini ni roho. Sasa katika kikao kile ndipo dini ilipewa uhalali.
Roho ya dini ilipewa uhalali kucontrol nafsi za watu, na ndio maana hata huku ndani ya wokovu mtu wataanza katika roho, lakini kwa sababu watu wako chini ya wanamilikiwa na kile kiti cha enzi, baadaye unakuta mfumo umebadilika, tumeshageuka, tumekuwa dini. Mungu atupe neema ya kufahamu siri za ufalme ili tuweze kuishi katika kumpendeza yeye. Na ndio maana anasema kuwa mpenzi wa dunia huwezi kuwa mpenzi wa Mungu. Why? There is no way dunia inaweza ikakupenda ukiwa katika misingi ya kimungu, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa kule mwanzo na haitakaa kamwe.